Shwari kabisa, sijui wewe unaendeleaje?
Mimi niko poa, you look good.
Asante, nashukuru sana.
Natamani kwanza utuambie neno moja kuhusiana na tuzo za TMA.
Ni vyema kumekuwa na hii tuzo sasa hizi kwa sababu nadhani hizi tuzo za nyumbani zitazidi kuongeza chachu na hamasa kwa wafanya muziki kama mimi. Unajua ukitunukiwa maana unakuwa unaona kwamba okay, na sababu ya kuendelea kuweka nguvu kwenye kitu ambacho tunaendelea kufanya. Kwa hiyo nadhani hizi ni tuzo muhimu sana honestly. Yeah.
Okay. Watu wengi walitegemea kuona Marioo akichukua tuzo na katika muda mchache tangu tuzo zimetangazwa, ukipita kwenye social media watu wanauliza Marioo vipi, Marioo vipi? Sasa natamani kusikia kutoka kwa mtu wa karibu, kutoka kwa Marioo, wewe umelionaje hili na umepokeaje?
Hizi ni tuzo na kuna jopo la watu ambao lilikaa likaamua, si ndio? Kwa mimi itosha kusema kwamba nina heshimu na kushukuru kwa sababu kwenye mashindano yoyote kuna maamuzi, sio? Unaambiwa asikubali kushinda si mshindani.
Mshindano.
Kwa hiyo mimi nadhani hizi zinatia hamasa na heshima, lakini pia unaweza usiwe ndani ya hizi tuzo na unaweza usishinde hizi tuzo lakini ukawa ni mshindi. So yeah.
Okay. Unahisi kuna marekebisho yoyote ambayo yanatakiwa yafanyike katika kuzidi kuziboresha tuzo za TMA mwakani?
Obviously. Unajua mimi naamini mapungufu ambayo yapo mwaka huu sio ambayo yalikuwepo mwaka uliopita, sio? Kwa hiyo naamini as the days goes, kila tuzo zinavyozidi kuja ya mwaka huu, ya mwakani na miaka inayokuja, wata improve zaidi kwenye mapungufu ambayo pengine labda tumeyaona mwaka huu na mwaka uliopita. So nadhani mwaka kesho mapungufu mengine yataondolewa na watakuwa wamejifunza pakubwa. Yeah.
Kwanza ABBAH, ongera. Tuzo za TMA zinazidi kuheshimisha nafasi ya maproducer. Tumeona tuzo nyingi duniani, maproducer wote ambao wanapata nafasi. Kwako wewe kupewa nafasi kama producers kwenye nominees, kwa ulivyopambana kwa nafasi yako, unaona wapi tasnia na taswira yenu ya maproducers?
Kama nilivyoongea hapo awali kwamba hizi zinaongeza chachu za watu kupambana zaidi na kuona kwamba wana kila sababu, kama sisi maproducer tuna kila sababu ya kuongeza ubunifu kwenye kazi zetu ili kazi zetu zionekane sasa kwamba okay, na vitu kama hivyo, na tunavyozidi kuongeza ubunifu na juhudi ndivyo ambavyo pia tunazidi kulisogeza industry yetu nzima kwenda sehemu, unaelewa vizuri, kwa sababu kama mimi nimeshinda producer bora wa mwaka huu, maana mwaka kesho nitajitahidi pengine nichukue ya mwaka Bongo Flava ya mwaka, lakini pia na hip hop, na mwenzangu pia mwingine ambaye walikuwa kwenye nomination nao pia wataongeza juhudi. Kwa hiyo kwa dhana hiyo, sisi kwa juhudi hiyo hiyo bila kujua tunakuwa tunazidi kuipa power industry kusogea kufika sehemu. Yeah.
By the way, Marioo, miongoni mwa wasanii hivi sasa wakubwa Afrika na ameweza kumaintain brand yake na kuwa mkubwa without beef lolote. Tunaamini watu wengi wanaamini mabeef yanakuza, lakini still ukizungumzia msanii ambaye anazungumziwa mara kwa mara pia Marioo katika list. Mnafikiri mmewini wapi kujenga mahusiano bora na baadhi ya wasanii mpaka kuwa mnazungumziwa, kwa sababu sio rahisi ili mtu uweze kuwini bila kuwa na beef na mtu yoyote?
Cha kwanza unajua, muziki sio vita. Mimi naamini muziki sio vita. Ijapokuwa kwenye kutafuta ugali mara nyingi kunakuwa kuna maugomvi hapa na pale, lakini kwa upande wetu sisi we are very positive about it. Tunaamini kila njia iliyokuwa njema ndio njia yenye kuleta majibu mema zaidi. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu tunafanya vitu kadri ambavyo tunaweza na kuhakikisha kwamba tuna keep mahusiano ya watu ambao tunafanya nao biashara kila siku, kwa sababu naamini kwa kushirikiana pamoja na kwa kuwa na mtazamo chanya kwa pamoja ndivyo ambavyo msanii mmoja mmoja anakuwa, lakini msanii mmoja mmoja akikua, maana industry nzima inakuwa. Kwa hiyo sisi kwetu tunaamini sana kwenye umoja, kwa sababu hata kwenda ndani ya mziki wake pia nje na mziki, yani kwenye maisha ya kawaida ya kila siku, kwa sababu ya brothers, so tunashauriana, tunaongea vitu kama hivyo. So tuna nafasi ya kushauriana kwenye kila engo ya kimaisha ambayo mimi nadhani naweza nikamshauri na yeye akanishauri ili kufanya maisha yakawa bora zaidi. Kwa hiyo nadhani tunashauriana, yes.
Sahihi kabisa. Kama kusingekuwa na producer, usingetokea wimbo bora, asingetokea msanii bora, asingetokea director bora, kwa sababu producer ndo anaanza beat, msanii ana
Mimi nadhani producer ndo msingi wa chini, sio? Na ukisema producer ndo msingi wa chini, Maanake yeye ni producer tu, nafasi yake ni kwenye production, kwenye uzalishaji, sio? Nadhani hakuna engo nyingine ya kumpa heshima mzalishaji kama sio uzalishaji kama ambavyo leo mimi nimepewa. Si kama nimejibu swali lako vizuri, kwa sababu mimi ni mzalishaji. Nitakuwa kwenye uzalishaji au swali lako sijaelewa vizuri, si ndio?
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo nadhani kama
Okay, sawa. Brother Abel, maybe kwa kumalizia, mmekuwa ni watu ambao hivi sasa tunasema mna mawe mengi mno ambayo maybe akija kutoka hivi, mmekuwa na style ya kuachia teasers kibiashara, which ni mikwala, tunasema mikwala sio kitu kibaya kwamba kwa watu attention. Maybe kuna EP inakuja, maana mpaka hivi sasa mashabiki wanabaki njia panda. Mara inakuja piano kidogo, onjo kidogo, maybe Marioo anarudisha kule kwa zamani ambayo tulimzoea na tumemjulia sana kule. Maybe kuna EP, kuna lolote ambalo linakuja, na katika hiyo EP maybe hiyo album, nili collaboration na Diamond itakuwepo humo katika next collaboration zinazokuja.
Nikirejea kidogo kwenye swala la nyuma kidogo kuhusiana na tuzo, kwamba labda Marioo yupo kwenye tuzo, niseme kwamba unaweza usiwepo kwenye tuzo na bado ukawa mshindi. Marioo ni mshindi wa muda wote, mimi naamini hivyo, sio? Na kwa sababu na kwa kulihakikishia hili, sio? Nadhani very soon tutaachia deluxe album ya Marioo na itakuwa na mawe kama kawaida. Hiyo ndio desturi yetu, unajua. Ni kitu ambacho hatuwezi kukikimbia, sio? Kwa hiyo tutaachia mawe, mawe juu ya mawe kama ambavyo mnaona sasa hivi ana tease. Tuko mbioni kutoa ya deluxe album ya Marioo. So tutegemee mawe juu ya mawe. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikatuzuia sisi kufanya ambavyo tunafanya kila siku.
So humo ndo Bwana Davido pia ataonekana maybe.
Hapana, hicho tukae tuone, ni surprise, sio? Tukae tuone, tukae tuone.
Hujalijibia swala la collab ya Diamond vipi lenyewe? Hujalijibia hilo.
Tungojee EP ije, I mean deluxe album ije and then tuone, lakini kikubwa ambacho naweza nikawahakikishia ni kwamba mawe juu ya mawe, hit juu ya hit mpaka kieleweke.
Deluxe EP, si ndio?
Yeah.
Moto ule ule.
Moto ule ule.
Ulifuatilia ile list ya makamu rais wa Marekani?
Ndivyo.
Umegundua nini kwa baadhi ya wasanii ambao umeona wapo katika ile list?
Kitu ambacho nimegundua ni kitu ambacho kinaongeleka kila siku kwamba wao wana mawe makali na mawe yao yameteuliwa kuwa kwenye ile list, wakiwemo wasanii wangu Marioo na Platform, sio? Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba mawe tunayapika kweli kweli bila kuficha. Mawe tunayapika na tutazidi kuyapika mpaka masufuria yatoboke.
Lakini na wewe ni producer ambaye umeapia sana mle, kwa sababu ngoma nyingi ambazo zimo mle zipigwa kwenye mikono yako.
Mwendo wa mawe.
Congratulations.
Sio nimeyapia sana. Mimi ndo producer mwenye ngoma nyingi mule kwenye hiyo list.
Sure.
Ndio. Mimi ndo producer mwenye ngoma nyingi na mwenye wasanii wengi mule.